Safi sana, safi sana.
Nimeingia jana usiku.
Umeyasikia ya huku
Mazito
makubwa
mazito,
brother, chama kimepasuka rasmi.
haijawahi kutokea. Yani kipindi kile cha JK mnasema chama kimepasuka, hata wanasema chama kimepasuka, hakijawahi kupasuka kama safari hii.
Cha mtoto hii hapa ni kupasuka, sio kwamba kanga inabaki hapa hapa, kipande kimoja mashariki, kipande kingine magharibi.
Sasa zamani kijijini kule, sawa, kanga ikichanika ile au kitenge kile kikichoka, wanakichana, alafu humu walimokuwa wamepinda zamani wanageuza, wanaunga.
Yeah. Ndio. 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 Ndio bwana.
Sasa ndio inatakiwa mfanye hivyo.
Haiungiki, hii haiungiki.
Haiungiki tena.
Haiungiki kwa sababu hata uzi wenyewe haupo, sindano ndio zinatafutwa. Brother, nyinyi akina niko mtacheka, haki ya Mungu. Unajua, nikwambie,
Mm. Mm.
unajua hili jambo wewe unajua, mimi nimelisemea
Mm. Mm.
mpaka nikafika mahala wiki mbili zilizopita nikawaambia
Mm.
hivi, wastaafu tutakaa mpaka lini? Tunaona mambo yanaharibika, kwa nini tunakaa kimya wastaafu?
Tunakaa kimya.
Unapo lazima tukemee mambo maovu, mambo yanayovunja amani yetu.
Mm.
Kwa hiyo hili swala la msiba, wewe ni shahidi, uliliona toka mwanzo.
Kabisa kabisa, mapema kabisa.
Kila mtu alikuwa anajiuliza huyu nguvu hizi anazitoa wapi, nani anamtuma? Lakini mwanzoni ikaonekana kama vile swala la msiba la Membe.
Mm. La Membe peke yake.
Hili swala likawa personalized, ilikuwa kama ni chama na Membe, chama na msiba.
Mm. Mm.
Lakini tulio wajanja tulijua kwamba wewe ngoja tu na safari hii, huko mbele
Hello? Mm.
huko mbele watu wataona kwamba hili swala si la mtu mmoja, huu ni mpango mkakati.
Ah.
Sasa wazee wameona jana usiku wakanipigia, kaambia bwana, uzalendo umetushinda.
Mm. Mm.
Uzalendo umetushinda, tuunge mkono.
Uzalendo umetushinda.
Nikamwambia mimi niko juu kabisa kabisa na waunga mkono. Nikatoka ndio chama na serikali jana usiku hawakulala, walikuwa wanaomba magazeti yasichapishe na kuzitoa magazeti.
Mimi ndio wa kwanza ile taarifa.
Ndio. Na ikaingia vizuri na magazeti mengine yalikaa mpaka saa 8 usiku ya sasa tunachapa.
Mm.
Brother, leo hivi ninavyoongea
Mm.
kuna mkutano wa dharura pale kwenye chama wa secretariat.
Unafanyika lini?
Kama umeanza saa 7 mchana.
Ye bwana mkubwa amerudi Chato,
Hapana, kiongozi wa secretariat ni katibu mkuu.
katibu mkuu. Sasa katibu mkuu kama kuna muda anakuwa hayuko sambamba na jamaa
Ni kweli. Ni kweli.
eh? Kwa sababu kuna vimaneno huwa anavisema hivi,
Kwani katika watu ndio.
ukiviweka kwenye mzani unaona vinaanza kukupa shida.
Ni kweli.
Hii ukiweka kwenye mzani unaona vinaanza kukupa shida. Atakuwa anajilaumu kwamba kwa nini nilimteua hata huyu kumpa ukatibu.
Sawa sawa.
Mm.
Sawa sawa. Atakuwa anajilaumu sasa, na wazee hawa wamemdharau katibu, wamemdharau mwenyekiti, sasa wanapeleka kwa baraza la wazee. Na bwana mkubwa wa nchi amejisikia kudharauliwa.
Hii kwa sababu mtu anaongea ujinga tu, amtoi maamuzi, anaongea upumbavu tu, amumkanyi.
Na achukuliwe hatua.
Anaangaliwa
Achukuliwe hatua.
mm.
Achukuliwe hatua yoyote.
Kabisa kabisa.
Sasa leo ndio jipu limepasuka.
Leo jipu limepasuka leo.
Kutumbua kule, yani nenda kutumbua kulikuwa kuna chezewa chezewa tu. Sasa kutumbuliwa ndio chama kimetumbuliwa.
Leo chama kimepasuka leo.
Ndio.
Mm-mm. Mm.
Hii ndio kutumbuliwa hakika. Chama kimetumbuliwa.
Kweli ni CCM mpya hii.
Hapana, sisi ambacho ile ile mpya hii.
Nye bado mko nayo ya kwenu na kina mzee Mzwaladili ile.
Sisi kabisa. Sisi ile ya kwetu ile ndio hii, tunataka kukirudisha chama chetu. Wewe maana zamani watu walikuwa kimya kimya, sasa wameamua hapana, tunakoelekea sio kuzuri.
Kabisa kabisa.
Sasa ni kuchekesha, baraza la wazee wanatetemeka,
Wanatetemeka.
maana mpira uko kwenye 18 zao. Ndio tunawaambia fungeni bao,
Fungeni
fungeni bao. Jakaya apiga mpira, anataka kurusha juu ya goli, naambia uliingiza pale
goli lile pale.
goli lile pale, ingiza.
Kama mistake ilifanyika ni ya kumpa bwana mkubwa.
Haki ya Mungu, haki ya Mungu, iko aibu kubwa sana sana.
Kuna kosa lilifanyika kama hilo.
Leo imetokea hiyo, mabalozi wa nje leo siku mzima wamechukua wakalimani kutafsiri barua ya wakuu wa chama na wamepeleka kwenye nchi zao. Kabisa wameshapeleka. Yaani leo ni mpasuko wa waziwazi.
Maana nimecheka asubuhi Makamba kwenye Klausi, wale vijana wanamuoji kwamba mheshimiwa, kumbe huwa mnaasiliana kibaba. Akaambia we bwana we haiwahusu, hebu tupe ukweli wa hiyo barua. Akaambia ingia kwenye gazeti uisome, nikisema mimi utakuwa umemaliza utamu.
Ndio, neno kwa neno kabisa, neno kwa neno, koma kwa koma. Unajua hii kitu imeweka pabaya sana chama chetu. Unajua vijana walianza kwanza kuumizwa na kitendo cha Julius Mtatiro, mtu mpinzani alikuwa anawatukana vijana wa Lumumba siku zote. Leo anapewa anatunukiwa kuwa DC.
PC
Ndio maana unaona vijana wote wamekaa kimya toka siku nne zilizopita, hawaongei.
Hawaongei.
Wale vijana wa Lumumba, wale wanaotukana tukana wanafanya nini? Brother, wamefyata kutoka juzi, hata kabla ya hii tangazo
Walikuwa wanawatukana kina Menzo, wanawaharibia utawala.
la
Sasa ndio wanawakumbuka kwamba bora tungekuwa na Menzo angekuwa anatujua sisi.
sasa brother, haki ya Mungu, wamekaa kimya sasa.